Ikiwa bado tunaangazia michezo na habari za kimichezo, pia tunahamia kunako pale michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi, ambapo jana tumeweza kushuhudia michezo kadhaa ikichezwa katika hatua ya nusu fainali. Zilianza timu 24, makundi sita, lakini hatimaye zimebaki timu mbili pekee ambazo zitacheza fainali hii ya AFCON mwaka 2023. Ni Nigeria dhidi ya wenyeji Cote d'Ivoire ambao wameweza kutinga katika hatua ya fainali. Nikumbushe tu kwamba timu zote mbili zimetoka kundi moja, kundi A, ambapo katika kundi hilo Nigeria aliweza kushika nafasi ya pili, lakini nafasi ya tatu akawa ni Cote d'Ivoire ambaye alitoka kama best loser. Leo hii ndizo zimeenda fainali katika michuano hii ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi huko nchini Ivory Coast. Nipo na mchambuzi wangu Benito Misare aweze kuangazia safari ya timu zote hizi mbili na namna ambavyo zimepenya na kuweza kutinga katika hatua ya fainali, lakini pia nini ambacho wamekifanya zaidi ambacho kimewashangaza wengi, na ikumbushe tu kwamba Cote d'Ivoire ni timu ambayo pengine haikudhaniwa kutinga katika hatua ya fainali kutokana na kile ambacho ilikuwa kikifanya kuanzia hatua ya makundi. Beni, Cote d'Ivoire dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria, kundi moja limetoa timu ambazo zinaenda kucheza fainali.
Zimecheza fainali ya na ni kundi ambalo timu zote hizi mbili zinakwenda kucheza mara ya pili.
Naam.
Ya
Mara ya kwanza Cote d'Ivoire alifungwa
alifungwa bao 1-0 ya lakini na Nigeria ya wanaenda fainali enda kukutana.
na Nigeria. Mara ya pili wanaenda fainali ambayo
Yes, ni timu ambazo zimeingia hatua ya fainali zikiwa zina rekodi yake kwenye kundi. Nadhani kila mtu alitazama namna ambavyo ushindani ulivyokuwa.
Naam.
Walikuwa na Equatorial Guinea, walikuwa na Nigeria. Umeona? Maanake ni kwamba ni timu ambazo zinakwenda kucheza zikiwa zinafahamiana kwenye nini, kwenye uchezaji.
Naam.
Lakini stori kubwa naweza kawa ni Ivory Coast mwenyeji kwamba akapenya penyaji mpaka kutinga hatua ya fainali. Ni kwamba
Alianza kumtoa Senegal
Senegali katika mazingira ambayo watu wengi hawakutegemea kwamba Senegal anaweza akatolewa kwenye hatua ile
na Cote d'Ivoire kulingana na kile ambacho alikuwa kikifanya, mwenendo wake
kwenye hatua ya makundi hakuwa na mwenendo mzuri. Nadhani mchezo wa Senegal na Ivory Coast ndio mchezo ambao ulitoa taswira halisi ya kwamba kuna kitu kipi ambacho kimeshaongezeka kwenye nini, kwenye timu ya Cote d'Ivoire.
kwenye timu ya taifa ya Cote d'Ivoire.
Umeona kwamba hali ya upambanaji kama kuna kitu kimeboostiwa, na sasa alivyokuja kuna lile wanakwenda kusawazisha bao dakika za mwisho kabisa, unaona ni Ivory Coast ambao walirudi kwenye ubora wao, wakaamini kwamba kama tumeweza kumfunga bingwa mtetezi ambaye ana kikosi bora na wachezaji ambao
Naam. Na aliongoza kundi kwa kufunga kwa kupoteza mechi yoyote, alama 9.
ya kwenye alama 9, yani yeye 100% kwenye hatua makundi alifanyeje? Alishinda. Kwa hiyo kwa safari yao namna ilivyo, wameandika historia nyingine ya kipekee kwamba ni timu ambazo zimetoka kundi moja, mwingine alienda kwa best loser na mwingine alienda akiwa amefanyaje, akiwa ndo kinara wa kundi, lakini best loser na kinara wa kundi wamekwenda kucheza hatua ya nini, hatua ya fainali.
Naam. Ya fainali
Ni kitu ambacho ni historia mpya, ni rekodi mpya na maajabu mapya ambayo anafanyaje, anatengeneza. Lakini tukirudi kwenye tathmini fupi kabla ya fainali yenyewe, mimi naona ni kwenye fainali nyingine ambayo Nigeria kama asipokuwa makini anaweza akafanyaje, akapoteza, kwa sababu wanakwambia mtu aliyeng'atwa na nyoka ataguswa na jani tu hivi atashtuka kwamba atahisi ni nini, ni nyoka mwenyewe ya.
Ni yule yule nyoka. Naam.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wa Nigeria nadhani kuliko Ivory Coast, kwa sababu Ivory Coast tayari kuna imani ama kuna nguvu ambayo wako nayo, wanaamini kwamba sisi lolote linafanyaje linawezekana kumfunga Nigeria kama tumeweza kumfunga bingwa mtetezi tena kwenye mazingira ambayo watu wengi hawakutegemea, kwa sababu nyuma yake Ivory Coast walitoka kufanyia, yani mashabiki ama tuseme raia wa Ivory Coast ambao walifanya fujo, usimeona walifanya fujo nyingi sana baada ya kufungwa na Equatorial Guinea bao 2-0, usimeona kulikuwa na fujo nyingi sana nje ya uwanja.
Naam. Okay.
Ni fujo ambazo walifungwa, yes, walifungwa goli 4-0.
Walifungwa goli 4. Goli 4 kwa 0. Naam.
Ni fujo ambazo ziliakisi kwamba kuna Wanigeria wengi wanaamini kwamba wanacho kizazi bora ambacho ni shindani na wanacho kizazi bora ambacho kinaweza kikashindana. Ni kweli hicho kitu wanaweza kuwepo nacho, lakini bado wakarudi kwenye midhania ya timu ambazo wanacheza nazo, ni timu ambazo wao walikuwa wanaamini kwamba ni madaraja ambayo yani wachezaji wao walikuwa na madaraja tofauti na ambavyo wao walikuwa wanaamini. Kwa hiyo kwa Nigeria lazima hicho kitu wakijue kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo tayari morali yao ya upambanaji iko juu.
Okay.
Lakini safari yao kwa upande kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali ni timu ambayo ilionekana inashinda zaidi.
Naam. Robo 16 bora, robo fainali
Sidhani kama kuna mechi ambayo Nigeria wameshinda kwa mikwaju ya penalti tofauti na mechi ya jana.
na mechi ya jana.
Kwa hiyo maana yake kwamba wote walikuwa na probability kubwa ya kupata ushindi hata kabla nini? Kabla ya mechi. Kwa hiyo kwa kizazi ambacho kipo kwa Nigeria, yes, walistahili kufika hatua ya nusu finali kwa sababu wana majina makubwa sana ambayo wanafanya vizuri sana kwenye ligi zao ambako wanatoka.
Na wana wachezaji ambao tuseme anayetoka anaingia hawatofautiani.
Umeona? Anaitoka yani hawatofautiani, si umeona?
Chukwueze kwa mara ya mwisho nimeona hatua ya makundi.
Yes.
Jana ndo nakuja kumuona na anaingia na anabadilisha mchezo.
Ndio anaingia. Yes. Kwa lakini ukitazama huku nyuma Chukwueze kuwepo, lakini unaona kuna kazi kubwa ambayo inafanyika. Mimi mmoja kati ya wachezaji wangu bora sana kwa upande wa timu ya taifa ya Nigeria ni nani, Iwobi. Mimi binafsi, yes, mimi binafsi ndo mchezaji wangu bora kwa namna ambavyo anacheza, namna ambavyo anaipa balance team Nigeria katikati, una enjoy yani na anavyocheza rasta zake, yani unaona kweli kuna kitu ambacho anakitengeneza kwa kiasi kubwa.
Alex Iwobi. Okay.
Kwa hiyo
Kwamba unataka kusemaje? Mchezaji mwenye rasta.
wana akili sana wale watu. Mchezaji mwenye rasta na mchezaji na mtu mwenye kipara ni watu ambao wanasemekana wanafikiria sana kuliko kufanya maamuzi.
Okay.
Kwa hiyo Alex Iwobi ni miongoni mwa mimi ukinitajia wachezaji wangu bora wa AFCON, mimi unanitajia Alex Iwobi kwa namna ambavyo anacheza, mimi nilikuwa nikimfuatilia sana. Kwa hiyo kwa kizazi walichonacho mpaka hatua ambayo amefika, mimi bado kuna kitu na wadai kombe la AFCON Nigeria, kwa sababu ya kile ambacho nishakizungumza kwamba kizazi walichonacho hakihitaji kuwa na kuwa na propaganda, sijui tumekosa hiki tumekosa hiki.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu wanajitosheleza. Ukitazama kila mchezaji kwenye ligi yake, tukisema tuorodhesha hapa kila mchezaji kwenye profile yake ni
Naam. Na jana nikashuhudia Victor Osimhen akatolewa, kaingia yule mshambuliaji wa Bayer Leverkusen kama sijakosea.
yes.
Na akafanya kitu kusababisha penalti
Mara nyingi sana alikuwa akitolewa bafu, kuna jamaa anaitwa Paul Onuachu, sijui Onuachu. Mara nyingi ndio amekuwa akipeana shift na Victor Osimhen.
na Victor Osimhen.
Kwa hiyo unaona ni namna gani, ina maana anaitoka anaingia, yani sasa ya timu yake Bayer Leverkusen ni wale, yani ni Bayer Leverkusen ndio wanaongoza nini Bundesliga sasa hizi. Si umeona? Haya.
Wanakali wa wachezaji ambao hata huko waliko wanatamba.
Yani hata huko waliko wanafanya kazi kubwa sana. Bahati mbaya wanamiss sana kumkosa Victor Boniface. Si umeona?
Naam.
Victor Boniface ambaye naye yuko Bayer Leverkusen. Umeona ya Xabi Alonso ambaye anaongoza Bundesliga. Lakini unaona namna ambavyo inapambana.
Naam.
Yaani unaona namna ambavyo Nigeria na wachezaji, unaona ile kujitoa inakuwa ni hali ya juu. Kwa hiyo ile momentum ambayo wako nayo toka hatua ya makundi mpaka jana, unaona namna gani ambavyo yes, ushindani upo, lakini vile vile unaona kuna kitu ambacho Nigeria wanakitafuta na wanakitaka kwa kiasi kikubwa sana.
Naam. Fainali hii tushuhudie kuona mchezo sasa. Nani Cote d'Ivoire amefika fainali, Nigeria uso kwa uso.
Yeah.
Unamwona nani pengine anaweza kafanya maajabu? Cote d'Ivoire atakubali kuliachia mbele ya Nigeria?
Uzuri ni dabi, ni fainali ya dabi ya magharibi kwamba hawa unajua Nigeria, Ivory Coast, Kameruni, haya ni mataifa ambayo yanapokutana kuna mtu anataka kumuonyesha mwenzake kwamba mimi niko bora sana kwenye nini?
Naam.
Kwenye kizazi changu. Si umeona kwamba utaona Ivory Coast watakwambia mimi niko bora sana kwenye kizazi changu ambacho niko nacho sasa hivi.
Okay.
Si umeona Sebastian haya wale, unaona jana anaingia na anafunga bao.
Naam. Goli lake pekee ndo limewapatia
Yeah, linawapa nafasi. Unaona Nigeria na yeye anaamini kwamba kwa kizazi nilicho nacho cha kina Ademola Lookman, akina Chukwueze, akina Victor Osimhen wale, akina Boniface wale, kwamba mimi niko bora zaidi.
Akina aina fullback.
Si umeona? Maana yake ni kwamba wanakupa ni mechi, ni finali ambayo itakwenda kukupa testi halisi, dabi ya magharibi mwa Afrika, lakini dabi ambayo ni ya AFCON. Si umeona?
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza hicho mimi ndo nachokiona kwenye finali inayokuja kwamba kuna mmoja ataendelea pale pale kile nilichokizungumza kwamba mimi niko bora kwa kizazi ambacho niko nacho, lakini cha pili mimi nastahili kuchukua ubingwa kwa sababu nastahili, wachezaji ambao niko nao wanastahili kuna nini kufanyaje, kufanya hivi ninavyotaka nifanye. Na mwingine anaamini yeye ni mkubwa kwenye soka la Afrika kwa sasa hivi kwa kizazi chake ambacho yuko nacho sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo kwa fainali namna ambavyo itakuja, nadhani itakuwa na tension kubwa sana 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 sana. Na
Kata yako nampa nani?
karata yangu mimi Ivory Coast atanisamehe. Karata yangu Ivory Coast atanisamehe bure kwa sababu mimi mtu ambaye sana nafuatilia soka la Nigeria. Kwa hiyo kwa Ivory Coast watanisamehe sana.
Wanakusikiliza hata Ivory Coast wenyewe wanasema hivyo kama unavyosema kwamba nao wakusamehe.
Ndugu zangu wa Yanga watanisamehe, watasema bora wewe bwana wewe wakati Ivory Coast huko ndo wanatoka wachezaji ambao wanacheza Tanzania hapa hapa, hapana.
Okay.
Sawa.
Naam.
Kina Aubin Kramo sijui akina nani wale, mna.
Asa, haya yahusiani. Naam, tulikuwa tukizungumzia kile ambacho kimetokea katika michezo ya jana ambapo tunaweza kushuhudia timu mbili zikipatikana na kutinga hatua ya fainali ni Nigeria ambao wao walitinga mapema, dakika 90 zikatamatika kwa 1-1, lakini dakika 120 zikaongezwa aziweza kutamatisha au kupata mshindi, mikwaju ya penalti kamua na ni atinge hatua inayofuata ya fainali Nigeria dhidi ya Ivory Coast.
Hayahusiani na
Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana, nyuma kamera imehusika Goodluck Muhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.